Yeah. Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma. Sasa shikeni huku na wewe. Diboma, ah, Diboma na ya Mungu, Diboma. Ah. Ah. Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma, Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma na ya Mungu, Diboma na ya Diboma na ya Mungu, Diboma na ya Mungu, Diboma na ya Mungu, Diboma na ya Mungu, na ya Mungu, na ya Mungu, Diboma, Diboma, Diboma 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 na ya Mungu, Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma, Diboma na ya Mungu, Diboma, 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 Diboma na ya Mungu. Ndugu yangu, mimi kazi nishamaliza.
Sawa.
Hapa kazi imekwisha kabisa. Hapa mtaishi kwa amani na raha tele. Hakuna mtu kuwagusa, hakuna uchawi, hakuna nini kitakachokuja kuingia katika nyumba yenu wala miili yenu.
Sawa mtaalamu wangu Diboma. Sasa akinasa sisi tutafanyaje?
Ah, hilo sio shida. Sawa. Hakuna ugonjwa unakosa dawa. Mimi ndio Diboma. Sawa. Tukirudi ndani nitakupa dawa.
Kama hivyo sawa sawa.
Dawa nakusihi itumie kwa maslahi. Akinasa usije kumgomboa bila kukupa hela. Wachawi wana hela. Sawa?
Sawa mganga Liboma, si tumekuelewa. Unaonaje ukitupa dawa ili akinasa afe kabisa?
Usilolijua sasa usikuagiza. Mimi mganga. Sawa, turudi ndani.
Shabani, mimi najihisi sijielewi kabisa. Yaani siko sawa.
Haujielewi kivipi?
Yaani mimi hapa nilipo unaponiona, nina dalili zote za kuwa mjamzito.
Sasa jambo la heri hilo, wewe unaogopa?
Shida ipo. Shabani, hizi ni nyumba zina siri nyingi sana. Na ndio maana unaona mpaka mimi hapa nilipo sina hata raha. Nina zaidi ya miezi 3 sijakutana na kakaako. Wewe utasemaje bora?
Kwa hiyo unamaanisha wewe ujauzito ni wa kwangu?
Kama nitakuwa mjamzito, basi mimba itakuwa ya kwako.
We, ishi hapo hapo. Usinitafutie matatizo na kaka. Wewe unafikiri kaka akijua inakuwaje?
Na lazima atajua, kwa sababu ataniuliza. Sitaweza kumficha, nitamwambia ukweli. Hii mimba ni yako.
Juta sana kuja kwenye nyumba hii. Yaani wewe ndio unanitafutia matatizo. Yaani tangu niingie kwenye nyumba hii sina raha hata kidogo.
Yaani kivipi yani?
Vipi mdogo wangu, mbona umekaa hivyo kama mtu mwenye mawazo?
Dada, kiukweli mimi nina mawazo. Yaani huwezi kuamini. Hasnati na mume wake wamepona, ni wazima kabisa.
He? Wamepona?
Ndiyo.
We nani kakwambia?
Dada, sio kwamba nimeambiwa na mtu. Nimeona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Yaani hata sijui wameponea wapi hawa watoto.
Ah, huyu itakuwa mganga Diboma. Na huyo mganga Diboma mbona anatupotezea sana mambo yetu?
Sasa dada, tunafanyaje? Maana tulishaenda kwa Diboma lakini tulimshindwa tukatoka mbio. Sasa kuhusiana na hili tunafanya nini dadangu?
Sikiliza. We nisikilize mimi. Utamfanya la kumfanya, maana anatukamisha sana mambo yetu. Nitajua mimi la kumfanya.
Basi sawa dadangu. Mimi nakuamini. Kwa hiyo fanya mambo yako yote, mtu jua cha kuwafanya hawa watoto wasitushinde. Watoto wadogo sasa tumewazaa wenyewe.
Kwa mboga ndio unachambua sasa hivi?
Eh. Niko naosha vyombo. Nimeosha vyombo nimemaliza, mama mwenyewe mwenye mboga mboga hajapitisha. Sasa nifanyeje?
Ina maana kama alichelewa kuleta anayetembeza mboga, umeshindwa kwenda gengeni?
Ndegeni mimi tena? Ah, gengeni tena nikapate nini sasa? Ati kila siku mama anapitisha mboga, nikapate nini kwa gengeni?
Kumbe nani aende? Hivi unajua una mambo ya ajabu wewe. Sasa hivi unachambua mboga afu kula nakula saa ngapi?
Wewe subiri utakula sasa hivi mke wangu, wala haina muda.
Yaani una mambo ya ajabu unajua. Hivi njaa utaiambia haya subirieni ndio kwanza sasa hivi mambo yataenda fast, njaa tulia. Utaiambia njaa itakuelewa?
Bila hivyo utafanya haya, mimi nitapika hapa, nitapika na mikono mingapi? Mingapi? Miwili miwili. Sasa hapo kidogo nimetoka kuosha vyombo, nimemsubiri kaleta mboga na chambua chambua mboga nakupa ule mama mtu. Alafu kingine mke wangu wewe kutoka sikujua kweli. Kabisa alokuita mimi. Haki. Wewe pendeza. Si mchezo watoto wenyewe.
Kwa hiyo kama hata kama wameniita inakuhusu nini? Wewe unaukera nini?
He? Mimi si mumeo. Isinikele kwa sababu gani? Hivyo akuite wewe unafanya masia. Ana wanajua mwenyewe. Tunaona mimi ninachambua matembe nini hapa? Mboga.
Kwa hiyo unaona mimi huo njaa ni gogo mpaka watu washindwe kuniita, washindwe kunisemesha, sio?
Kwa hiyo akikuita leo unaenda.
Mwanamke yote lazima aitwe ambaye kakamilika. Wewe vipi? Ha? Na nalala hapa. Nikiamka nikute chakula tayari.
Hilo lisikupe shida. Chakula utakuta tayari, utakula, utaendelea kulala.
Ndio nishakwambia.
Mtoto ujue wewe unanipagawisha, ndio maana nafanya kazi zote, usifanye kazi za nyumbani. Yaani zote nafanya mimi nakupagawisha, yaani unanipagawisha.
Hivi unajua masiala acha wewe, naomba uchambue mboga haraka nipike, upike.
Nachambua, nachambua, lala, lala, nachambua, nachambua, lala, nachambua. Nachambua, lala.
Ovyo.
Haya, mmetoka wapi mke na mume?
Mama, tumetoka hapo, kuna mtu tulienda kumwangalia.
Hamna hata mtu mmeenda kumwangalia wala nini? Mmetoka kwenye huo ushirikina wenu. Maana nyinyi washirikina hamjui hata kama kuna Mungu.
Mama, mbona hatujatoka sehemu ambayo wewe unahisi mamangu?
Kelele na wewe, mchawi mkubwa wewe. Huo ushirikina wako unaofanya mpaka mtoto wangu ushamfanya amekuwa mchawi kama wewe.
Mama, mbona unapenda kumkaribia mke wangu bila sababu yote? Kwani amekosa nini mama?
Kelele na wewe, mwanaume mzima unapelekwa pelekwa tu. Hujui. Hebu kwendeni zenu huko. Niondokeni hapa nyinyi. Ala.
Nyumba yangu mnataka kunipanda kichwani. Na muhame humu. Watoto washenzi sana nyinyi.
Mume wangu,
Ambie mke wangu.
mimi nilikuwa namuomba Shabani anipeleke hospitali. Maana yeye hata sielewi, naona kama inanizidia.
Sasa mke wangu, kwa hiyo usimwambie Naisa kupeleke. Shabani mtoto wa kiume, huko unakwenda hospitali, kuna mambo atakuwa mengine ya kike, yule hamfai. Ongea na Naisa kupeleke.
Hapana, yuko sahihi. Acha wawili waende. Hapa nyumbani hamna mtu yoyote yule ambaye atabaki kuhudumia. Kwa hiyo natakiwa mimi nibaki ili nikuandalie chakula.
Basi ni kweli. Shabani, itabidi umpeleke shemeji yako hospitali, sawa?
Mimi siendi sehemu yoyote kaka. Sijisikii kutoka.
Kwa hiyo Shabani, unakataa kunipeleka hospitali, si ndio?
Nimesema siendi sehemu yoyote. Umenisikia?
Sawa. Mume wangu, acha mimi nikae ndani. Niende hospitali, sawa?
Shabani, kwa nini umekataa kumpeleka shemeji yako hospitali?
Kaka, leo sijisikii vizuri, ndio maana nimesema siwezi kwenda kumpeleka.
Shabani, safari ngapi unampeleka shemeji yako? Na unampeleka kila anapokuambia twende. Iweje wewe mkatalie? Una tatizo gani?
Hakuna tatizo, sijisikii tu leo kaka.
Sawa.
Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh.